Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Baba ambaye ametupa kibali kuiona tena siku na asubuhi nyingine ya leo. Tunashukuru kwa ajili ya ulinzi wake, wema wake na fadhili zake hata leo. Na ninapenda tuanze wimbo wa Yesu aliniita njoo, wakati tukijiandaa kwa ajili ya ibada na neno la Mungu asubuhi ya leo. Yesu aliniita njoo, wimbo namba 41. Asante kwa kibali kutuwezesha kuwemo nyumbani mwako. Tunakutukuza, tunakushukuru Bwana wetu. Asante kwa kuwa unatupenda. Tunakushukuru kwa kibali ulichotupa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo natamani kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya maombi tujifunze somo la kuangusha mizigo yote. Mizigo katika maisha ya mwanadamu iko aina mbili. Kuna mizigo ambayo unakuwa umebeba, kwa maana inawezekana kukawa na dhambi au tabia ya dhambi ndani yako, huo ni mzigo. Lakini mzigo wa pili ni mizigo ambayo imewekwa mbele yako unapokuwa unatembea katika maisha haya. Jana nilifundisha somo kama mtakumbuka, inaongea kuhusu miziki na kadhalika. Unaweza kuwa unatembea katika hali ya kawaida, ukatoka mziki fulani ukaingia kichwani kwako, kwa maana hiyo ukawa umebeba mzigo mwingine, yaani nguvu ya giza na kubebesha mizigo. Na ndio maana kulikuwa na kiwete mmoja wakati wa Bwana Yesu, kitabu cha Marko sura ya 10, ambaye alikuwa na udhaifu mkubwa, alikuwa kipofu, tena alikuwa na matatizo mengine makubwa. Ngoja nikwambie, ukisikia katika hadithi za Biblia kuhusu mtu ana matatizo fulani, jua sio tatizo moja. Kwa maana gani? Kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe ametuambia katika kitabu cha Luka sura ya 11 kwamba pepo mchafu huwa wakai mmoja. Ndio maana ukimkemea mtu pepo la kitu fulani, ujue kuna pepo mengine matano sita. Jana tulikuwa na mtu anaitwa bubu, ana kifafa. Naomba nikwambie, usizani kwamba lile pepo la kifafa liko peke yake ndani ya yule mtu. Ukikaa naye chini ukajaribu kuangalia na katika ulimwengu wa roho ukapewa neema ya kuweza kuona, unaweza kugundua na mapepo mengine mengi ambayo ameshindwa kuelezewa. Ina maana gani? Mizigo ni kitu ambacho kinakamata maisha ya mwanadamu na akimwachii. Lakini Bwana Yesu anatufundisha habari moja ambayo ni nzuri sana. Anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito. Anasema, chukueni nira yangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo ina maana Bwana Yesu anachokifanya kazi yake ni kuchukua mizigo ya watu na kuondoa shida na kutoa amani. Lakini inachukuliwaje mizigo? Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27 anasema, na itakuwa siku ile mzigo wake utaondolewa kwake na nira ya utadondoka na nira yake itakatika. Kwa mizigo ambayo shetani anakuletea, tabia au aina fulani ya kitu ambacho kinaendelea katika maisha yako kinaambatana na nira. Ndio maana mara nyingi tabia fulani zikiingia ndani ya mwanadamu, we tabia zako leo tambua zitaenda mpaka kizazi chako. Na ndio maana kuna tabia unazo wewe ambazo zinatokana na wazazi wako kwenye misingi yako, zinaendelea na wewe, na unajaribu kuziondoa lakini huwezi, kwa sababu zimeshakuwa mizigo. Lakini ibada ya asubuhi ya leo, nia kubwa ni kujaribu kumwomba Mungu kwa namna yoyote, kama kuna mzigo ambao umeendelea kutesa maisha yako upate kuondoka katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ambaye anabeba mizigo, yeye anayetegua nira, yuko pamoja nasi asubuhi ya leo. Hata hivyo, naomba utambue jambo moja la msingi tena lingine, ni kwamba kazi ya adui ni kutega mitego. Kwa hiyo anajua kwamba kesho wewe utakasirika au utafanya jambo fulani, anakutegeshea jambo baya zaidi. Lakini na habari njema kwako asubuhi ya leo. Kitabu cha Zaburi 124 ule mstari wa 7 anatoa heshima moja kubwa ya tofauti kuhusu mitego ya adui. Zaburi 124 mstari ule wa 7 anasema, Nafsi yetu imeokoka kama ndege na mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Biblia inamtambua adui kama ni mwizi, kama ni muongo na ni muuaji. Shetani huwa haji hivi hivi. Ndio maana kuna watu wanakuja kupiga stori kanisani, anasema jana nimekutana na shetani macho kwa macho, anatisha, yuko hivi na hivi. Ni mtu mjinga, anadanganya watu mchana kweupe, amekunywa chloroquine zake zinamsumbua kichwani kwake. Kwa maana shetani yuko katika ulimwengu wa roho, na shetani anakuja kama kondoo anakuja kama mbwa mwitu katika ngozi ya kondoo. Shetani huwa haji moja kwa moja. Ni sawasawa na mtu ambaye anakudanganya kitu, lakini moyoni mwake umejaa hila kwa ajili ya kutaka kukamata. Kwa hiyo shetani anatega mitego. Mitego inaweza kuwa katika dhambi, mitego inaweza kuwa katika maneno, mitego inaweza kuwa katika masikio, mitego inaweza kuwa katika macho, na anatafuta namna ya kukunasa. Ndio maana kuna wakati wale ambao wanatembea katika roho watanielewa. Kuna wakati unapita mahali unashinda jambo fulani, Roho Mtakatifu anakuambia hongera. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mitego ya adui ni mingi na nia yake ni moja tu. Ule mtego nia ni kukutoa katika uwepo wa Mungu. Kwa maana gani? Anakutia mizigo. Akikukosa kwenye magonjwa, atakutia mzigo wa dhambi. Akikukosa kwenye dhambi, ndio maana kuna vijana au kuna watu ambao hawaachi mambo ya uzinzi, hawaachi mambo ya kujikamua, sijui kufanya mambo ya ajabu, kuangalia vitu vya ajabu, kwa sababu anajaribu kutoka katika ule mzigo atoki, kwa sababu adui amemkamata. Lakini akikukosa huko, lazima magonjwa fulani ambayo yanatoka kwenye familia yataingia kwako. Nia kubwa ni kukunyima raha na kukupea mizigo. Yesu anasema nitawapa raha nafsini mwenu. Huwezi kuwa na raha wakati una dhambi inafanya kazi kwa nguvu katika maisha yako. Huwezi kuwa na raha wakati ambapo magonjwa mabaya yamekamata nafsi yako. Huwezi kuwa na raha wakati ambapo una huzuni kila saa katika maisha yako. Adui nia yake ni mtego ili akuharibu na akutoe katika uwepo wa Mungu. Lakini na habari njema kwako, yupo yeye ambaye anaweza kuondoa mizigo na kuvunja nira. Haleluya. Anasema siku ile mzigo utafanya nini? Dondoka. Ndio siku ya leo. Inawezekana nyingine zote zimepita, lakini leo unapoenda kuomba kwa kumaanisha, naomba nikwambie mzigo unadondoka katika jina la Yesu. Na kama kuna nira imebaki mahali popote, inaenda kukatika. Kama kuna nira za kiukoo zinaenda kubomoka, kwa maana Kristo amekusudia kukupa raha katika nafsi yako. Kwa unapoingia kwenye maombi, ingia ukimaanisha na omba maneno ambayo una uhakika unapokiomba ili kuvunja nira ya aina yoyote katika maisha yako. Tusimame tukaombe. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye uwezo mkubwa kama wewe Bwana. Hakuna, hakuna mwenye uwezo mkubwa kama wewe Bwana. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo.
Baba, najijua kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Haya magonjwa, haya maradhi, huu umaskini, hii tabu yatosha Bwana. Naomba asubuhi ya leo Baba, pitia ibada hii, malaika wako Bwana wakachukua mizigo kwenye maisha. Sitaki tabu tena, sitaki shida tena, sitaki mateso tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe adui, ewe kuzimu, chukua mizigo yako, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya nguvu, aina yoyote ya mizigo ambayo imekamata misingi ya nyumba baba yangu, ninaomba kupitia ibada hii, mizigo anguka chini na usirudi kwangu kamwe, katika jina la Yesu. Mizigo ya tabia mbaya, mizigo ya uongo, mizigo ya uharibifu, mizigo ya kurudi nyuma, achia roho yangu, achia maisha yangu, nikatimize kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa neema na uwezo wako, ninaondoa kila mizigo ambayo adui amewekeza katika eneo lolote la maisha yangu, mizigo ya dhambi katika mwili wangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, sikutaki katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nachukua mamlaka kwa jina la Yesu, ninamkamata mkuu wa anga ambaye ameshika chochote ambacho ni hatima yako juu yangu, ninamkemea, achia maisha yangu, achilia baraka zangu, achilia nyota yangu, achilia neema zangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kila aina ya kutokuona, kila aina ya upofu wa kiroho unaonifanya nisione fursa, unaonifanya nisione maisha, unaonifanya nisikujue wewe, ninaamuru leo upofu wa miaka mingi juu ya maisha yangu, vunjika, vunjika, vunjika katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya magano, aina yoyote ya madhabahu ambayo nimeirithi kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, vunjika, achia maisha yangu, achia roho yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba agano lolote ambalo limekuwa na imara katika familia yangu na imewafanya wengine wamerudi nyuma, wameendelea kubeba mizigo, leo ninalivunja. Vunjika, efata katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya adui ambaye Bwana amekuwa kila mara na usugu juu ya maisha yangu, ewe adui, sikia sauti ya Bwana. Ninakuamuru leo, mimi sio sehemu yako. Achia roho yangu, achia midomo yangu, achia masikio yangu, achia macho yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, asubuhi ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba mikutano yoyote inayofanyika katika ulimwengu wa roho kinyume cha hatima yangu, ewe mkutano, sambaratika, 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 sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote wa joka, aina yoyote ya nge ambaye ametumwa ili kula hatima yangu, ewe nyoka, ewe nge, sikia sauti ya Bwana, moto wa Mungu juu yako, angamia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, naomba neema yako, ninaomba baada ya ibada leo maisha yangu yakawe tofauti. Pale ambapo nilikuwa sisikii sauti, naomba nianze kusikia sauti. Pale ambapo nilikuwa nimekwama, naomba pakapate kufunguliwa. Pale ambapo wamenikataa, naomba wakapate kunikubali. Pale ambapo wamenifukuza, naomba wakanikaribishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa kuwa uaminifu wako Bwana wadumu milele hata milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Ingia kwenye maombi yako binafsi sasa. Sijui nini kimekuleta asubuhi ya leo. Ongea na Mungu wako aweze kusaidia. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunakushukuru tena. Sante kwa sababu ya upendo wako Bwana. Umetushika kwa mkono wako Bwana, umetusaidia hata tumefika sasa. Baba, naitia jina lako kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, kwa ajili ya maombi binafsi, kwa ajili ya maombi binafsi, kwa ajili ya maombi binafsi. Baba, ninaomba ramoseke mokarianda rabo jive karianda robosa reka bakarianda rabosa bakande rebo rako bakarianda rabo shiveka ekereba zindo robo shama karianda rabosa ekarianda robosa makarianda reba. Baba, onekana kwa ajili ya jambo hili Mungu wangu. Naomba msaada kutoka juu mbinguni Baba. Peke yangu siwezi kwenda, lakini kwa msaada wako inuliwe Baba. Ukajitokeze mfalme wa amani, ukajitukuze wewe Bwana kwenye maisha haya, ukaondoe kiburi na laana, ukaweke uaminifu na uadilifu, na kwa namna hiyo Bwana ukapate kutumia chombo hiki Baba, ili kusudi ambalo unalo Bwana kwenye maisha yangu likapate kutimia, na kusudi la adui likapate kuaibika. Ninaomba neema Bwana, naomba msaada Mungu wangu, naomba neema Bwana, ingilia kati juu ya uhai wangu, ingilia kati juu ya maisha yangu, aisaidie Bwana katika damu ya Yesu kanene mema kwa ajili yangu, damu ya Yesu kanene mema kwa ajili ya familia, damu ya Yesu kanene mema katika kazi, damu ya Yesu kanene mema kwa ajili ya huduma, katika jina la Yesu. Adui huna nafasi. Kila kinachodhibiti na kuharibu nyota ninakiseta leo, ninakiseta leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ingia uombee kanisa sasa, ombea washirika, ombea kanisa, ongea ulinzi wa Mungu na ukaombe neema ya Mungu kwa ajili ya ukuaji na neema ya Mungu kwa ajili ya uinjilishaji. Mungu akafanye jambo la tofauti. Inua sauti yako mbele za Bwana. Baba, tunainua kanisa hili mikononi mwako. Naomba ikumbuke Success Chapel. Baba, wale ambao umewakusudia waweze kukaa, ukapate kuwaleta kutoka magharibi, mashariki na kusini, ukawafanye Bwana ukaweze kutumika kukaa mahali hapa na kwenda kufanya kile ambacho Mungu umekusudia. Onekana kwa ajili ya huduma hii, onekana kwa ajili ya watoto wako Bwana. Damu yako Yesu ikanene mema juu yetu, damu yako Yesu ikanene mema juu ya kazi, damu yako Yesu ikaonekane katika kila hatua ya maisha ya Bwana. Naomba neema Bwana kwa ajili ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya watoto wako. Holy Spirit, visit this ministry, na kusudi lako likapate kuonekana. Malango ya kuzimu ambayo yamesimama kinyume cha huduma hii Baba, naomba yakapate kuachia huduma hii, yakapate kusambaratika na kuharibika katika jina la Yesu wa Nazareti. Namwombea mama yule, namwombea baba yule, naombea watoto wale Bwana, kawakumbuke na ukawasaidia, kawakumbuke na ukawarehemu, kawakumbuke na ukawaponye, kawakumbuke na ukawagange katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante kwa wema wako, kwa jina la Yesu la hai, amen. Naomba tuombe kwa ajili ya taifa, mwombee rais, ombea uongozi wa Tanzania, ombea amani ya taifa. Biblia inasema kwamba ombeni amani ya pale mlipo, kwa maana amani yake ndio amani yenu. Inua sauti yako kwa ajili ya kuombea taifa. Baba, tunaliinua taifa la Tanzania mikononi mwako.
Tuko mbele zako Baba,
Tunamuinua rais wa Tanzania na uongozi wote wa nchi mikononi mwako.
tunaomba amani yako Baba
Yesu Kristo, kajidhihirishe kwa ajili ya taifa. Tunaomba pia msaada kwa ajili ya amani ya Burundi na kote Bwana. Yesu Kristo akapate kuhubiriwa kukiwa na utulivu. Kila mshale, kila mpango wa adui kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kuikosesha amani nchi, tunaufuta katika ulimwengu wa roho.
Bwana aseme nao, ponya wale
Kila njama za kuzimu ambazo zimekusudia kuifanya nchi ikaweze kuwa na matatizo, Tunazifuta njama, tunaamuru mshale wote uharibifu ukarudi kwa aliyetuma.
tuko watu wako
Baba, sababisha nchi ikawe na amani, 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 tukaishi kwa utulivu, tukikutii na kuheshimu wewe. Tunaomba kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo, taifa hili Bwana likaendelee kuwa na amani, ukaidumisha amani ya nchi Bwana. Wale malaika uliotuma kwa ajili ya amani ya taifa hili hata sasa, endelea Bwana kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Tuombe pamoja neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, penzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki katika jina la